Makupa Primary, angalieni vyoo vyake Makupa Primary. Alafu Boy Scout anatuambia yeye anajenga vyoo. Vyoo gani kama watoto wako hali vyoo? Vyoo viko hali hii Makupa Primary. Makupa Primary hiyo. Angalieni vyoo Makupa Primary hiyo. Vyoo Makupa Primary, angalieni vyoo. Alafu Boy Scout anatuambia yeye na kina Mheshimiwa Babangida wanajenga vyoo. Angalieni vyoo Makupa Primary hiyo. Kwa hivyo hii ni shida ya kuchagua viongozi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Ndugu zangu nyote, tumetamaushwa na kauli ya Rais William Ruto akisema yeye ni mwanachama wa ODM, na kule hali alipigania urais na chama cha UDA. Sasa wewe ni rais, alafu atuambia wewe unatishia wafuasi wa ODM kwa ni mwanachama. Sasa ulikuwa utuhadaa sisi kama raia. Kama wewe ni ODM umejificha ngozi ya kondoo, kumbe mwanachama wa UDA asilia ni ndugu yetu Rigathi Gachagua ndio UDA, lakini rais wa nchi ni ODM kulingana na kauli yake. Sasa haya rais, hakuna kweli. Rais pia ukatuambia kwamba uchumi wa nchi unakuwa, si tu mumeanza kulipa madeni, kumbe mnaanza kulipa madeni na huku mwachukua pesa nyingi sana, deni limekuwa kubwa. Sasa rais, tutakuamini vipi sisi kama wananchi? Kama huku wasema mwalipa madeni kidogo kidogo, huku deni ni kubwa, raia anadaiwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo rais, uwe mkweli. Rais uwe mkweli, hii si raia ndo wanavunjika, wanatoka imani na uongozi wa UDA, alafu unatuambia broad based government. Broad based government ndio hii ambapo kwa ODM yasambaratika. Kuna mrengo wa Orengo, kuna mrengo wa Babu Owino, kuna mrengo wa Sifuna, na UDA pia nayo itapasuka kwa sababu watu wanangojea muda ufike rais. UDA itapasuka, watu wengi wataenda kwa Wamunyoro katika umoja wa kina Kalonzo Musyoka. Hii ndio naona itakayokomboa raia. Lakini kama ni haya mambo yako rais, rais una kibarua kigumu sana. Rais una kazi kubwa sana, hususan Mombasa County, kwamba leo Mombasa County haiuziki UDA kwa sababu wale waliopigania UDA ndani ya Mombasa kama kina Tenge, kina Mohamed Ali, wote wameuza. Leo Tenge ndo aliuza UDA na pesa zake na magari yake. Tenge yuko wapi? Tenge aliuza UDA na pesa zake, kila kitu chake, na akaenda mpaka Msambweni kukazaliwa mtoto wa UDA Faisal. Wapi? Leo hamumthamini Tenge, na Tenge ndo aliuza UDA. Tenge kauli yake iko wapi? Rais, wale watu waliouza chama huwataki tena, kama kina Tenge, kina Rigathi Gachagua, kina Mohamed Ali, watu wanakuepa rais, watu wanakuepa rais. Kwa hiyo rais, mimi sioni, naona giza. Ndugu zangu, ni pesa za NGCDF, ni pesa za mashule kusaidia raia, watoto wawe na mazingira mazuri, vyoo vizuri. Lakini angalieni shule ya Makupa Primary, angalieni vyoo vyake Makupa Primary. Alafu Boy Scout anatuambia yeye anajenga vyoo. Vyoo gani kama watoto wako hali vyoo? Vyoo viko hali hii Makupa Primary. Makupa Primary hiyo. Angalieni vyoo Makupa Primary hiyo. Vyoo Makupa Primary, angalieni vyoo. Alafu Boy Scout anatuambia yeye na kina Mheshimiwa Babangida wanajenga vyoo. Angalieni vyoo Makupa Primary hiyo. Kwa hivyo hii ni shida ya kuchagua viongozi ambao hawana utendakazi. Alafu sasa hivi wametafuta mabloga wengine ambao wanachukua tenda ndani ya NGCDF, wakaambiwa watu hawa watengeze, wanunue mbao, watapatwa tenda za kutengeza madeski, wakarushwa. Leo wamekuwa mpaka wamepatwa matenda ya makabro.
Leo wanatetea uongozi usiwatoke ndani ya Mvita, lakini kuna kiongozi anakuja Mvita kwa kasi mno. Lakini mimi nawaambia huyu jamaa anatengeza pesa kuja kuwalisha mabiriani, na hizi pesa anaziweka kuja kuwapatia tena siku ya election, kwamba mmesahau yale yote, mwamkumbuka yeye kwa huyu Pochinene. Pochinene watengezea pesa kina hakuna kitu, bunge hakuna kitu kuzungumza, vyoo vya watoto wenu vichafu. Tena shule nyingi inapata simu nyingi sana kwamba shule hali taabani, vyoo hali taabani. Hii ni mwanzo, na kuna watu ndani ya ofisi yako Mheshimiwa Boy Scout, mbunge wa Mvita, na data nyingi sana. Hivi ni vyoo vya Makupa Primary tu na viko vingine. Je, mheshimiwa, watoto hiyo ndio mazingira atakaokaa kweli? Na wamekuandikia proposal, wewe umewanyamazia. Ndugu zanguni, hii ni shida. Hii ni shida kubwa sana ndugu zanguni. Kwa hiyo kitu chenginecho ndugu zanguni kwamba mimi namsapoti sana ndugu yangu Khatibu Mwashetani kwa kufanya kazi kubwa sana ndani ya Lungalunga, kwamba alitetea ndugu zake ardhi wakapata. Lakini huyu Faisal leo ndugu zetu Wagasi wavunjiwa, Faisal yuko wapi? Na haya masala yalikuwa uyazungumzie ndani ya bunge, lakini wapi ndugu yangu? Kwa hiyo haya ni matatizo ya viongozi kuwachagua kama kina Faisal na huyu Boy Scout. Haongei ndani ya bunge kina Faisal na Boy Scout. Sasa matatizo ndugu zanguni wa Msambweni, huyu kiongozi watu wake wanalala nje, pigwa na baridi, vipi hazungumzi huyu mbunge? Kwa hiyo ni matatizo sisi viongozi tulionao wa pwani, matatizo haya yatatuishia lini? Na ndio nawaambia siku zote viongozi hawa ndio ubuni matatizo, alafu jidai wao watatatua nini matatizo haya. Hii ni shida kubwa sana. Kitu chingine ndugu zanguni kwamba katika Mombasa County kuna vichuzi wengi sana. Vichuzi wanasema oh, Mohamed Faki sijui hampendi gavana, hampendi gavana. Mohamed Faki anapenda gavana. Yale aliyofanya ile ripoti ni kumwajibisha gavana. Hata ripoti imepokelewa na spika wa County Assembly ya Mombasa Bwana Harub Khatri, kwa sababu mahospitali yana upungufu mkubwa sana. Kuna ECD, mambo mengi. Kwa hivyo ile ripoti itamwajibisha gavana kufanya kazi, si ati kumkejeli gavana, hapana. Lakini leo katika mtandao tunaona mabloga wengine wanatoka Mumias huko na vibagi vyao wazunguka Mombasa ati kumkashifu seneta wetu. Hii seneta ni mtendakazi. Huyo seneta anafanya kazi, matatizo ya ardhi, anatetea kaunti zote. Hii sub kaunti zote alitembea. Oversight alifanya Mheshimiwa Mohamed Faki kisawa sawa na ripoti akaiwasilisha kwa bunge la county government ya Mombasa ili kutekeleza haya. Lakini leo tunakuta mabloga waliotoka